Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'du, fa inna ahsanal hadithi kitabullahi ta'ala wa khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha al-ikhwa, faqad qala Allahu ta'ala fi mahkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Ayyuhal ikhwa, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo nastahiki mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo, kwa sababu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo ndiyo itapatikana pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watachungwa chungwa wale ambao walokuwa wakimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu mgongo wa ardhi kuelekea katika pepo makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka watakapofika katika pepo. Wafutihat abwabuha, watakutia pepo tayari ishafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, watasema wale walinzi wa pepo, salamun alaikum, amani juu yenu. Tubitum, uzuri ulioje kwenu nyinyi. Fadkhuluha khalidin, ingieni katika pepo na mkae milele. Watukufu wa Kiislamu, maneno haya wanaambiwa wale watu ambao waliokuwa wakimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu mgongo wa ardhi, wanaambiwa ingieni katika pepo na mkae milele. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwenye kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tukapate pepo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu inshallah kwa muda huu mfupi, kichwa cha habari kinasema ni upi moyo ambao umesalimika. Na sababu ya kuzungumza mada hii ni ile kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaizungumzia siku ya Kiyama, akasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku hiyo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, isipokuwa mtu ambaye atafanikiwa siku hiyo ni ule mtu ambaye atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake umesalimika. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ni upi moyo ambao umesalimika? Kwa hiyo njoni pamoja nami katika muda huu mfupi ili tupate kujua ni moyo gani ambao umesalimika na tuufanyie kazi moyo huo ili tukapate salama ile siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, isipokuwa yule mtu ambaye atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake umesalimika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah anasema zimepita dahari, na dahari wanasema wanachuoni ni kubwa kuliko karne. Kama karne itakuwa ni miaka 100, basi dahari itakuwa ni miaka 1000. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yamepita maalfu ya miaka, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kiumbe mwanadamu kiumbe chenye kutajika katika hii ardhi. Hakuwa kiumbe mwanadamu ni kiumbe ambaye mwenye kujulikana katika hii ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamaanisha Aliumba viumbe wote, na ndio mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba kiumbe mwanadamu, na ndio mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akamleta kiumbe mwanadamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumleta mwanadamu katika hii ardhi, Allah akasema walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza kiumbe mwanadamu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amtukuze mwanadamu asimtukuze simba? Kwa sababu simba ni kiumbe mkubwa na ndiye kiumbe ambaye kaja mwanzo katika hii ardhi. Au Allah asimtukuze tembo, kwa sababu tembo ni kiumbe mkubwa na ndiye kiumbe ambaye kaja mwanzo katika hii ardhi. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amtukuze mwanadamu? Allah kamtukuza kiumbe mwanadamu kwa sababu mwanadamu amechukua amana nzito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amana ambayo Allah anaisimulia, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu kachukua amana ambayo zilipewa mbingu zikakataa, ardhi ikakataa, majabali yakakataa, lakini mwanadamu akachukua amana hii. Viumbe vyote hivi viliogopa, wa ashfaqna minha, viliogopa kuchukua amana hiyo, lakini wahamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba amana hii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Allah akasema innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu ni dhalimu mkubwa wa nafsi yake na ni kiumbe mjinga sana. Kwa sababu gani? Kachukua amana ambayo kashindwa kuifanyia kazi katika hii ardhi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamwadhibu mwanadamu kwa kuchukua amana na kushindwa kuifanyia kazi, kwa sababu Allah ameweka ahadi, wama kunna muadhibina hatta nab'asa rasula, sisi si wenye kuadhibu waja kwanza mpaka tuwafikishie wajumbe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta mijumbe mingi sana, takriban 124,000. Wingi upungufu anayejua zaidi ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume yote hii ilikuja kumkumbusha kiumbe mwanadamu. Mitume yote hii ilikuja kutengeneza nyoyo za wanadamu, kwa sababu kutengenea kwa mwanadamu na kuharibika kwa kiumbe mwanadamu kuko ndani ya moyo wake. Ukitengenea moyo wa mwanadamu, basi mwili mzima umetengenea, lakini ukiharibika moyo wa mwanadamu, mwili mzima umeharibika, kwa sababu upofu hasa si upofu wa macho. Kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, upofu ni upofu wa nyoyo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, ama yule ambaye atakuwa ni kipofu hapa duniani, basi na akhira atakuwa kipofu na huko atapotea njia. Kuna sahaba mmoja alikuwa ni kipofu anaitwa Abdullah ibn Ummu Maktum. Aliposikia aya hii alilia sana, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, imeteremka aya inasema mtu ambaye ni kipofu duniani na akhira atakuwa kipofu na huko atapotea njia zaidi. Bimaana mtu akipotea njia akhira, mtu huyo kuna hatari ya kwenda katika moto wa Jahannam. Vipi ya Rasulullah, nimerizia kuwa kipofu duniani, vipi na akhira nikae kipofu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, upofu uliozungumzwa hapo si upofu wa macho, upofu uliozungumzwa hapo ni upofu wa nyoyo, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, kwa hakika hayakupofua macho isipokuwa zimepofua nyoyo ambazo zimo ndani ya vifua. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kwa hakika jahannamu itajaa, kwa hakika tutaijaza jahannam, na wengi ambao watajaa katika jahannam ni majini na watu. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, kwa hakika tutaijaza jahannam na wengi ambao watajaa katika jahannam ni majini na watu. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, sababu ya kwanza wana nyoyo, lakini kwa nyoyo hizo hawataki kuzingatia haki na wakaifata. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, halafu wana macho lakini kwa macho hayo hawataki kuiona haki wakaifata. Walahum adhanu la yasmauna biha, halafu wana masikio lakini kwa masikio hayo hawataki kuijua haki, hawataki kuisikia haki na wakaifata. Ulaika kal an'am, Allah hawa anasema ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wanyama wana afadhali. Ulaika humul ghafilun, hawa ni watu ambao wamekumbwa na mghafala mkubwa. Bimaana mtu ana nyoyo lakini hazingatii, Ana macho anajifanya haoni, ana masikio anajifanya hasikii. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wanyama wana afadhali. Ulaika humul ghafilun, na hao ni watu ambao wameghafilika kabisa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku hiyo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa mtu ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake umesalimika. Ni upi moyo ambao umesalimika? Watukufu wa Kiislamu, moyo ambao umesalimika ni ule moyo ambao mtu aangalie moyo wake sasa, ni ule moyo ambao jambo la kwanza, ikiwa mtu moyo wake umesalimika, utaona uongo wa dunia. Ikiwa mtu moyo wake umesalimika, jambo la kwanza utaona uongo wa dunia, kama Zulkarnaini alayhi salam. Zulkarnaini alikuwa ni mtawala, mtawala ambaye hakumiliki nchi, kamiliki ulimwengu mzima uko katika miliki yake. Alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini na ufalme aliokuwa nao na utajiri aliokuwa nao, aliwaambia watu wake Zulkarnaini, mimi Zulkarnaini nitakapokufa, mkinitia katika jeneza, basi mikono yangu itoeni nje, mikono yangu itoeni nje, iwe inaning'inia, ili watu waone kama mimi sijaondoka na lolote katika hii ardhi. Vile nilivyokuja ndivyo ambavyo nimeondoka, na ufalme wangu nilokuwa nao na utajiri wangu nilokuwa nao, watu waone kama mimi sijaondoka na kitu. Vile nilivyokuja ndivyo ambavyo nimeondoka, kwa sababu ma indakum yanfade wa ma indallahi baqin, vyote ambavyo mtavikushanya katika dunia, vyote ambavyo mtavikushanya katika dunia ni vyenye kumalizika, lakini yale ambayo mtatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ndiyo yenye kubaki. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, leo tumeghafilika na dunia, nyoo zetu hazijaona uongo wa dunia. Inafikia hatua mtu muda kukaa dakika 5 msikitini akajifundisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana mtu kwa ajili ya dunia, mtu hana muda huo. Anasema mshairi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaja wenye akili. Inna lillahi ibadun futana, hakika Allah anawaja wenye akili. Talaqu dunya wa khafu fitana, walipa talaka hii dunia kwa kuhofia fitna ambazo zimo katika dunia hii. Nadharu fiha falamma alimu, walikaa wakaangalia pindi walipojua, kama annaha laysat li hayyi watana, kama haya maisha ya dunia kumbe ni maisha ya mpito, ni maisha yenye kumalizika. Jaaluha lujatan, jaaluha lujatan, wakaifanya dunia kama mawimbi ya bahari, wakaifanya dunia kama mawimbi ya bahari. Watakhadhu salihal a'mal fiha sufuna, wakachukua matendo mema sasa ya kuyafanya kuwa ni jahazi ya kuvukia katika bahari hiyo. Lakini kwa masikitiko makubwa sana leo tumeghafilika katika dunia. Leo nyoyo zetu zote zimezama katika dunia. Kwa hiyo anasema shekhe, mtu yoyote yule ambaye hapa duniani kazi yake ni kutafuta dunia, ni kutafuta utajiri tu, ni kutafuta mali kwa njia yoyote ile, ikiwa ya haki, ikiwa ya batili, kazi yake ni kutafuta mali, basi atapata. Au mtu ikiwa duniani hapa kazi yake yeye ni kutafuta utawala, awe kiongozi kwa njia yoyote ile, ikiwa ya haki, ikiwa ya batili, atapata uongozi. Lakini mtu huyu atakuwa na masikitiko makubwa na huzuni kubwa siku ya Kiyama, pale ambapo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Allah anasema, fa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto siku ya Kiyama, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema laiti nisingelipewa kitabu changu mie, walam adrima hisabia, na wala nisingejua hesabu yangu mie, ya laitaha kanatil qadhiya, laiti mauti yengemaliza kila kitu changu, yani baada ya kufa ndio basi mie. Ma aghna anni malia, duniani kazi yake ni kutafuta mali tu kwa njia yoyote ile, ikiwa ya haki, ikiwa ya batili, hachagui. Anlalamika siku ya Kiyama, ma aghna anni malia, leo hainisaidii kitu mali yangu. Duniani kazi yake ni kutafuta utawala tu kwa njia yoyote ile, ikiwa ya haki, ikiwa ya batili, ili mradi awe ni kiongozi. Analalamika siku ya Kiyama, halaka anni sultania, leo yani aniangamiza madaraka yangu, leo unaniangamiza uongozi wangu. Allah anawaambia malaika, khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu, wa na'udhu billahi min dhalik. Watukufu wa Kiislamu, huo ndio mwisho wa dunia, mwisho wake ni mbaya sana. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, siku ya Kiyama italetwa dunia katika umbile la ajuza, yani kizee, macho yake yametumbukia ndani, meno yake yametokeza nje, Patanadiwa katika uwanja mahshar, jamani, mnamfahamu kiumbe huyu? Watu wote wataomba istiadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataomba ulinzi, watamwambia Allah, tunakuomba utukinge na zimwi huyo. Allah, tunakuomba utukinge na zimwi huyo. Patasemwa kuambiwa wanadamu, huyo si zimwi, huyo si zimwi, hiyo ni dunia, dunia ambayo ilikufanya ninyi mudhulumiane, munyang'anyane, muane, mufanye kila aina ufisadi katika mgongo wa ardhi kwa ajili ya dunia hiyo. Pataamrishwa dunia itupwe katika moto wa Jahannam. Dunia itatupwa katika moto wa Jahannam, lakini dunia itanadi, itamwambia Allah, niletee watu wangu wote ambao walikuwa wananifuata duniani, basi na katika moto wa Jahannam wanifuate, wanaudhu billahi min dhalika. Kwa watukufu wa Kiislamu, hiyo ndiyo mwisho wa dunia. Sasa ikiwa mtu moyo wake unaona, jambo la kwanza basi utaona uongo wa dunia kama dunia si lolote si chochote. Jambo la pili, ikiwa mtu moyo wake unaona, na huo ndio moyo ambao umesalimika. Jambo la pili, kama mtu moyo wake unaona, utaona ukweli wa kaburi kama Saidina Uthmani bin Affan radhiallahu anhu. Saidina Uthmani ilikuwa akiliona kaburi au likitajwa kaburi alikuwa analia sana, mpaka masahaba wenzake wakawa wanamshangaa, vipi Uthmani, panatajwa moto habari huna, panazungumzwa habari ya moto habari huna, lakini likitajwa kaburi unakuwa na huzuni kubwa, unakuwa unalia sana. Vipi Uthmani, hebu tupe habari kidogo. Saidina Uthmani akamwambia, kaburi ni kituo cha mwanzo kuelekea akhera. Kaburi ni kituo cha mwanzo kuelekea akhera. Ukifanikiwa katika kaburi, milele na milele umepata faida, lakini ukila hasara kaburini, milele na milele umepata hasara. Na kaburi huenda ikawa ni mashimo katika mashimo ya moto, au huenda ikawa ni bustani katika bustani za pepo. Na vile vile katika kaburi niko peke yangu, sina si mwenzangu, sisikii mtu yoyote yule, niko peke yangu, yanayonikuta yote yale peke yangu. Kwa hiyo unakuwa na huzuni kubwa, kwa sababu katika kaburi kuna habari kubwa, kuna mambo mazito. Wakati anakufa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bi Fatuma, wakati anakufa Bi Fatuma, jeneza lake lilibebwa na watu wanne. Upande mmoja alikuwa ni Ali bin Abi Talib ambaye ni mumewe, upande mwingine alikuwa ni Huseni ambaye ni mwanawe, na upande mwingine alikuwa ni Hasani ambaye ni mwanawe, na upande mwingine alikuwa ni Abu Dharri. Baada ya kuzikwa Bi Fatuma, Abu Dharri akasimama katika kaburi. Abu Dharri akasimama katika kaburi kutoa mawaidha kwa ajili ya kulitolea kaburi. Abu Dharri akamwambia, wewe kaburi, wewe unamfahamu kiumbe aliozikwa hapa sasa hivi? Ukiwa humfahamu, basi mimi Abu Dharri nakufahamisha kiumbe aliozikwa hapa sasa hivi. Kiumbe aliozikwa hapa, jambo la kwanza ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si mtu wa kawaida, ni mtoto wa Mtume, ni mtu mzito. Jambo la pili ni mke wa Ali bin Abi Talib. Halafu jambo la tatu ni mama wa Huseni na mama wa Hasani. Kwa hiyo angalia sana kaburi, kwa sababu kaburi la tabia, mtu akiingia lazima limbane. Lambana mtu kwanza, halafu lamwangalia, ikiwa ni mtu wa kheri lamwachia, lakini ikiwa ni mtu mbaya anaendelea kupata adabu. Kwa hiyo Abu Dharr akanambia kaburi, angalia sana, mtu aliyoingia hapa si mtu wa kawaida. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, kaburi likamjibu Abu Dharr. Kaburi likamwambia Abu Dharr, hapa si pahali pa hesabu, wala hapa si pahali pa nasabu. Hapa sisi hatuangalii mtu, hatuangalii mke wa Mtume, wala hatuangalii mtoto wa Mtume, wala hatuangalii mtu yoyote yule. Katika kaburi anaangaliwa yule mtu ambaye atakuja na matendo mazuri. Ikiwa matendo yake ni mazuri, basi mtu huyo atakuwa na usalama, hata kama atakuwa kabila lake gani, hata kama atakuwa anaishi wapi. Ikija hapa katika kaburi matendo yake ni mazuri, mtu atakuwa na usalama. Lakini akija hapa katika kaburi ikawa matendo yake ni mabaya, hata kama ni mtoto wa Mtume, hata kama atakuwa ni mke wa Mtume, hata kama atakuwa ni mtoto wa shekhe, hata kama atakuwa ni mke wa shekhe, haangalii hiyo kaburi. Kaburi haiangalii habari hiyo. Kaburi inaangalia matendo ambayo atakuja nayo mwanadamu. Ikiwa matendo yake ni mazuri, mtu huyo atakuwa na usalama. Lakini ikiwa matendo yake ni mabaya, mtu huyo atakuwa amekula hasara kubwa, kwa sababu juhudi ya dini anafaidika yule ambaye atafanya peke yake, tofauti na juhudi ya dunia. Mtu akifanya jitihada ya dunia akamiliki mambo mengi, ikiwa mtu ana magari, ana majumba, watafaidika na wanawe na watu wake watafaidika. Utamkutia mtoto mdogo tu anaendesha gari, anayo mzee wake, anafaidika na mtoto. Utamkutia mtu katika nyumba nzuri, kapewa na baba yake, kwa sababu juhudi ya kidunia wanafaidika na watu wengine. Lakini juhudi ya dini, yule ambaye anafanya peke yake ndiyo ambaye atafanikiwa. Yule ambaye anafanya peke yake haitomfaa mwanawe, wala haitomfaa mkewe, wala haitomfaa mtoto wake, kwa sababu dini yake Allah subhanahu wa ta'ala haangalii watu wala haangalii nasabu.
Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mfano katika Qur'ani kutuonesha mambo hayo. Kama katika dini yake haangalii nasabu. Allah akasema dharaballahu mathalan, Allah anapiga mfano lilladhina kafaru, watu ambao walimkufuru Allah, walimkanusha Allah, walimpinga Allah. Mraata Nuhin wa mraata Luti, ni mke wa Nuhu na mke wa Luti. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Tena Allah anasema wanawake hawa wawili walikuwa chini ya waja wetu wema, walikuwa chini ya mitume, lakini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin. Lakini wanawake hawa wawili waliwafanyia khiana waume zao, waliwafanyia khiana waume zao, na waume zao walikuwa ni mitume, lakini hawakupata nafasi yoyote ile ya kuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqila dukhulan nara ma'a dakhilin, na pakasemwa ingieni katika moto pamoja na wanaoingia. Mke wa Nuhu na Lutu wanaambiwa ingieni katika moto pamoja na wanaoingia. Hawa ni wake za mitume, lakini wamekwenda motoni. Lakini Allah anapiga mfano mwingine, wadharaba Allahu mathalan, Allah anapiga mfano lilladhina amanu, watu ambao walimwamini Allah, walimkubali Allah. Mraata Firaun, ni mke wa Firauni, mke wa kafiri mkubwa, kafiri ambaye kafikia hatua akasema anaamini kama kuna Mungu, lakini yeye ndo Mungu mkubwa. Lakini mkewe alimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idh qalat rabbi bini li indaka baitan fil janna, mke wa Firauni alimwambia Allah, na kuomba Allah unijengee nyumba katika pepo, wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, ili niepukane na Firauni na matendo yake mabaya na niepukane na kaumi ya watu madhalim. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, hapa tunaona wazi kama katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia yule mtendaji, na ndio hili lengo la kuachiwa uhai. Allah anatujaribu, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ahsanu amala. Lengo la kuachiwa uhai na uzima, Allah anakupeni mtihani, Allah anakujaribuni, ni yupi miongoni mwenu atafanya matendo mazuri zaidi, atafanya matendo mazuri zaidi. Hili ndio lengo la kuachiwa uhai, lakini kwa masikitiko makubwa sana tumeghafilika na mambo hayo. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, jambo la pili, ikiwa mtu moyo wake unaona, utaona ukweli wa kaburi kama Saidina Uthman bin Affan. Jambo la tatu, ikiwa mtu moyo wake unaona, na huo ndio moyo ambao umesalimika, basi ikiwa mtu moyo wake unaona, utaona daraja la sirati kama Saidina Abdallah bin Rawahi radhiallahu anhu. Saidina Abdallah aliingia nyumbani kwake akawa analia sana, hanyamazishiki. Baada ya kulia, mkewe vile vile naye akaanza kulia. Kumwona mkewe analia, ilibidi anyamaze, amuulize mkewe, ni kitu gani mke wangu ambacho kinakuliza? Mkewe akamjibu, kile ambacho kinakuliza wewe na mimi vile vile kinaniliza. Saidina Abdallah akamwambia mkewe, kinachoniliza mimi, nafikiria siku ambayo nitakuja pita katika daraja la sirati, nafikiria siku ambayo nitakuja kupitishwa katika daraja la sirati. Na Allah anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna miongoni mwenu isipokuwa lazima mtu apite katika daraja la sirati. Na daraja hilo Mtume analisimulia ni jembamba sana, halafu ni refu mno. Kwa hiyo mtu atapita hapo kwa mujibu wa matendo yake mazuri ambayo alikuwa anafanya hapa duniani. Wengine watapita kwa mwendo wa kasi, wengine watapita kawaida, wengine watatumbukia katika mashimo moto wa Jahannam, wanaudhu billahi min zalika. Kwa hiyo mimi kila nikifikiria jambo hili nakuwa na huzuni kubwa sana. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, je, tujiulize, nyoyo zetu zimeona mambo haya? Nyoyo zetu zimeona uongo wa dunia? Nyoyo zetu zimeona ukweli wa kaburi? Nyoyo zetu zimeona daraja la sirati? Ikiwa nyoyo zetu zimeona mambo haya, tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa kama nyoyo zetu mambo haya hazijaona, basi tufanyeni harakati ya mara moja ili tupate kutengeza nyoyo zetu tukasalimike ile siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule mtu ambaye atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake umesalimika. Je, ni dawa gani watukufu wa Kiislamu ambayo itatengeza nyoyo zetu? Inshallah tutakuja kuiona baada ya kitako kidogo inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwa, usikum wa nafsi Bitaqwallahi wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara nyingine katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo nastahiki mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo, hasa hasa katika jambo zima la kutengeneza nyoyo zetu. Watukufu wa Kiislamu, dawa ambayo itatengeza nyoyo zetu, dawa ya kwanza ni pale ambapo Waislamu tutashikamana na Qur'ani. Jambo la kwanza ambalo litatengeza nyoyo zetu ni pale ambapo sisi Waislamu tukashikamana na Qur'ani. Kwanza tukaifahamu Qur'ani matini yake vizuri, halafu jambo la pili tukaifahamu Qur'ani tafsiri yake, halafu jambo la tatu tukaifanyia kazi Qur'ani. Hapo mambo matatu hayo, watukufu wa Kiislamu, nyoyo zetu zitatengenea. Lakini watukufu wa Kiislamu, kwa masikitiko makubwa sana, leo Qur'ani ni jambo ambalo limezarauliwa. Qur'ani ni kitu ambacho kimewekwa nyuma. Imefikia hatua watu hata habari ya Qur'ani hawana. Kuchukua tu mtu kusoma ile matini yake, basi Ramadhani hadi Ramadhani utamkutia mtu ndo anachukua Qur'ani anasoma. Watukufu wa Kiislamu, huu ni mtihani mzito. Huu ni msiba mkubwa. Kwa ajili hii nyoyo zetu haziwezi kutengenea, kwa sababu Qur'ani ni kitu kizito. Qur'ani ni jambo kubwa. Qur'ani ni jambo ambalo la kuliweka mwanzo kuliko jambo lolote lile. Na ndio maana leo maharibiko yamekuwa makubwa sana, machafuko yamekuwa ni makubwa, kwa sababu Qur'ani tumeidharau, hali ya kuwa Qur'ani ni kitu kizito. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha uzito wa Qur'ani na umuhimu wa Qur'ani, Allah akasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau kuwa hii Qur'ani si ambayo tunaichezea. Allah anasema engeteremshia majabali, bimaana tusingepewa sisi wanadamu Qur'ani, ingepewa milima. Basi milima na ukubwa wao, khashian, yengenyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena si kunyenyekea tu, mutasaddian, huku yakawa yanapasuka pasuka, yakawa yanapasuka pasuka, min khashiyatillahi, kutokana na hofu ya kumwogopa Allah. Milima ingepasuka pasuka kwa hofu ya kumwogopa Allah. Wa tilka al-amthalu nadhribuha linnasi, lakini mfano huo tunapigiwa sisi wanadamu. Kama milima ni viumbe wakubwa sana, kwa kupewa hii Qur'ani kwa hofu ya kumwogopa Allah, basi milima ingepasuka pasuka. Je, si wanadamu viumbe dhaifu, tufanyeje kwa kupewa hii Qur'ani? Sisi wanadamu ilikuwa kwa kuteremshwa hii Qur'ani tu kwa hofu ya kumwogopa Allah, ilikuwa tunatakiwa tuyayuke kwa hofu, tuyayuke. Lakini kwa masikitiko makubwa sana habari hatuna. Habari hatuna. Tuna kitabu cha Qur'ani halafu tunaona kuwa ni jambo la kawaida kawaida tu, tunalifanyia maskhara maskhara, tunalifanyia mzaha mzaha, hali ya kuwa ni kitu kikubwa sana watukufu wa Kiislamu Qur'ani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda katika vita, katika jihadi, pengine kaburi moja limechimbwa wanazikwa maswahaba wa sita au watano, Mtume alikuwa anasema mtangulizeni mwenye Qur'ani. Kwanza mtangulizeni mwenye Qur'ani, kwa sababu mwenye Qur'ani ana nuru, ndio ambaye atawamurikia wenzake ambao wanakuja juu. Lakini kwa masikitiko makubwa leo Qur'ani hatuna habari nayo. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, hii ndio dawa ya kutengeza nyoyo zetu. Tukifanya maskhara itakuwa ni mtihani mzito ile siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dawa ya pili ni dhikri. Dawa ya pili ya kutengeza nyoyo ni dhikri. Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo hutulizana, moyo hutulia. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwakushanya maswahaba akaambia, enyi maswahaba zangu, wametangulia mufaridun, wametangulia katika pepo mufaridun. Maswahaba wakamuuliza Rasulullah, ni watu gani hao mufaridun, ni watu gani? Mtume akawaambia ni wale watu ambao wanamdhukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, au washatangulia katika pepo. Lakini kwa masikitiko makubwa sana leo tumeghafilika, mtu hana muda hata dakika mbili ya kukaa akawa anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya dunia. Dunia imetuchukua sana, dunia imetuzonga sana, imefikia hatua tunampaka tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuonesha umuhimu wa dhikri, jambo dogo tu, ufadhila zake zilivyokuwa kubwa. Anasema Mtume, kalimatani, maneno mawili, kalimatani khafifatani, mepesi sana, fil lisani, katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizani, maneno hayo mawili ni mazito sana katika mizani. Na vile vile habibatani la rahmani, Maneno hayo mawili ni vipenzi sana kwa mwingi wa rehema. Maneno gani? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Neno yenyewe ni subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, linanyanyua mezani. Lakini kwa masikitiko makubwa habari hatuna kwa ajili ya dunia. Dunia imetuchukua sana watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, turudini sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutengeze nyoyo zetu ili tukapate salama ile siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake umesalimika. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tutengeze nyoyo zetu ili tukapate salama siku hiyo. Tukifanya maskhara, mtu akaja kuondoka katika mgongo wa ardhi akenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake kidogo una marazi, basi mtu huyo atakuwa na mtihani mzito. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tujitahidini. Ibada si swala peke yake, ibada si kuswali tu peke yake, ibada ziko nyingi sana za kufanya ambazo tutasababisha nyoyo zetu angalau ziwe na usalama. Ndio Allah akasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq wal maghrib, sio wema peke yake tu kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio mkaona tayari mshafanya wema peke yake. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba. Hizi ndio ibada za kufanya. Wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba, ikiwa mtu ana uwezo atakiwa aangalie wale watu wake karibu asaidie. Hizi ndio ibada. Ibada si kuswali peke yake. Kama una uwezo, kuna ndugu zako hali zao si nzuri, uwasaidie. Wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, na vile vile kuna mayatima atakiwa wasaidiwe. Sio sikukuu mpaka sikukuu ndo kuna michango ya mayatima, kuna habari ya mayatima. Kila mmoja kama atajua umuhimu wa mayatima, kila mtu atakiwa amsaidie yatima, kila mtu amwangalie yatima. Wal masakin, na vile vile maskini wasaidiwe. Hii ndio ibada na hii ndio dini ya Uislamu. Sio mtu kuswali tu peke yake, baada ya kuswali akahana ibada yoyote ile. Tunamalizia kuonesha kama ibada si swala peke yake, na tusirizike na swala peke yake, itakuwa ni mtihani mzito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasemekana, tunamalizia, inasemekana wakati wa hukumu wengine washakwenda peponi na wengine washakwenda motoni. Jibril alayhi salam akamwomba Allah. Jibril akamwambia Allah, nakuomba unijalie nende nikawatembelee watu wa motoni. Allah akamruhusu Jibril, nenda kawatembelee. Jibril akaingia katika moto, anasikia sauti watu wanamdhukuru Allah, ya Hanani ya Manani, katika moto wa Jahannam. Sauti ile Jibril ikampendeza, akarudi mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Allah, nimeingia katika moto, nasikia kuna waja wako wanakutaja wewe tu, hawasemi chengine baada ya kukutaja wewe. Kwa naomba ruhusa nikawatoe mimi watu wale, naomba ruhusa nikawatoe. Akaambiwa Jibril, nenda kawatoe. Jibril akaingia katika moto, lakini anasikia sauti ya Hanani ya Manani katika moto, lakini wale watu hawaoni. Anasikia sauti, anatafuta, lakini hawaoni. Ikakata miaka 1000. Miaka 1000 imepita, Jibrili anatafuta watu hawaoni. Akarudi mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaambia Allah, nimeingia katika moto, natafuta waja wako mpaka muda huu, miaka 1000 ishapita sijawaona. Akaambia Jibrili, wewe umekwenda tu katika moto. Wewe Jibrili, mambo ya moto huyafahamu vizuri. Pale katika moto pana malaika aitwa Maliki. Maliki kidogo ni mwenyeji katika masala ya moto. Kwa hiyo ulikuwa uende na Maliki mkawatafuti hao watu. Kwa Jibril alayhi salamu akaenda mpaka kwa malaika Maliki, wakaingia katika moto, wakawa wanatafuta wale watu hawaoni. Wanasikia sauti ya Hanani ya Manani katika moto, lakini wale watu hawawaoni. Ikapita tena mingine miaka mingine 1000, wakarudi wote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia Allah, waja wako tushatafuta mpaka muda huu bado hatujawaona, mpaka muda huu hatujawaona. Wakapewa maji, wakaambiwa chukueni maji hayo mkamwage katika sehemu ya moto. Na hayo inasemekana si maji, ni machozi. Machozi ya watu ambao wanalia kwa ajili ya Allah. Mtu anakaa anamdhukuru Allah, anamtaja Allah, yale machozi yake yakitoka yanahifadhiwa, haendi bure. Mtu ambaye analia kwa ajili ya Allah, basi machozi yale kumbe haendi bure. Sio mtu ambaye analia kwa ajili ya dunia, pengine kapata mtihani wa dunia, au pengine mtu kakataliwa na mpenzi wake akanalia. Sio machozi yale, machozi ambayo mtu analia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, machozi yale yanahifadhiwa. Wakamwaga katika moto ule, moto ukazimika, wakakuta watu wamefungwa minyororo na magogo katika moto. Wakatoa watu wale mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaambia Allah, ni waja gani hawa ambao walikuwa wanapata adhabu kama hii? Wamefanya makosa gani hawa ambao walikuwa wanapata adhabu kama hii? Wakaambiwa hao ni ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanaswali, si kama hawaswali, walikuwa wanaswali, lakini ile swala Ilikuwa kama ni kichaka tu, mtu cha kufichia yale mambo yake. Mtu anaswali mshirikina katika swala yuko hapo hapo, mzinifu hapo hapo, mwizi hapo hapo, jambazi. Yani kila mtu balaa lake lipo katika swala, na swala haachi, na anaswali na mambo hayo hataki kuyaacha. Kwa hiyo hii ndio mwisho wake, mwisho wake ni mbaya. Sasa watukufu wa Kiislamu, na tukitegemea swala tu peke yake, ndio mtihani wake utakuwa mzito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albiru la yabla, wema hauozi hata kama ni mdogo vipi. Wa dhambu la yunsa, na vile vile dhambi haisahauliwi hata kama ni ndogo vipi. Wadayanu la yamutu, na mlipaji wa madhambi hafi, yuko milele. Kwa hiyo i'malu mashita kama tadinu tudanu, fanya vile ambavyo utafanya, vile ambavyo utafanya ndivyo ambavyo utakavyolipwa. Na Mtume anasema kullu binadam khataun, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, kila mwanadamu lazima akosee. Lakini wa khairal khata'ina tawabin, lakini mbora wao ni yule ambaye kajua kama kakosea na akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, siku ya kiyama kila mtu atabeba mzigo wake, hatobeba mtu mzigo wa mwenzake. Wama kunna muadhibina hatta nab'asa rasula, na Allah anasema sisi si wenye kuadhibu waja kwanza mpaka tuwafikishie ujumbe. Kwa hiyo mtu ujumbe ukamfika au akaudharau, ukapita huku ukatokezea huku, basi mtu huyo ndiye ambaye anastahili kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum 'anil thalatha wa yanhanikum 'anil thalatha, ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuru ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.